Miradi ya kilimo, ufugaji na biashara ndogondogo zimeanza kushamiri katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Mufindi na kuimarika kwa huduma za kina mama na watoto mara baada ya elimu na uwezeshaji kupitia mradi wa kuwawezesha wanawake na kulinda haki za watoto kuanza vyema katika wilaya hiyo kupitia shirika linalolea na linalosaidia watoto duniani, yani SOS. Kina mama 250 waliomo katika mradi huo wameanza kuona manufaa katika vijiji mbalimbali wilayani Mufindi, hali wanayoona ukombozi kwao umepiga hodi kutokana na vitendo vya ukatili, unyanyasaji na udhalilishaji waliokuwa wakifanyiwa hapo awali. Katika harakati za kujitafutia maendeleo, ikiwa ni baada ya SOS kuwapa elimu hiyo, wameanza na miradi ya kilimo na ufugaji baada ya kukopeshwa fedha kidogo kwa lengo la kuzalisha mazao mbalimbali na kufuga kwa wingi. Na kwa hapa Mufindi vijijini, kilimo cha mahindi na zao la ufuta ndio kilichoshamiri katika vijiji mbalimbali wilayani humu, ikiwa kwa kipindi hiki ndio msimu wa mazao umeanza. Katika safari tulioanza kutembelea miradi ya wanavikundi hao waliokuwa kwenye mradi wa uwezeshwaji wa wanawake na kulinda haki za watoto katika vijiji vya Matanana, Ipilima, Iela, Ukelemi katika kata mbalimbali za vijiji hivyo wilayani Mufindi, ikiwa ni vijiji vilivyo mbali na ndani kabisa ambapo hata miundombinu yake bado si rafiki, ila kwa kuwa lengo ni kuona kazi za kina mama hawa katika kujikomboa na masikini, basi kazi iliendelea. Mashamba uyonayo hapa hayapo karibu na makazi yao, hutumia umbali mrefu kufika katika mashamba yao. Na kazi ya wanawake hawa waliopo katika vikundi kama tuionavyo, mashamba yamenawiri kwa kiasi kikubwa. Yote haya ni elimu kubwa walioipata kupitia SOS wilayani Mufindi kuhusu kilimo bora kwa lengo la mavuno kwa wingi ili kupata faida. Kijiji cha Ukelemi, kata ya Ikweha, ndipo tulipokutana na kina mama hawa kikundi cha Tuleane, wakionekana na ari zaidi na furaha katika harakati za kutembelea mashamba yao na kuona kazi kubwa walioifanya.
Kilimo chetu kimeendelea vizuri, lakini tuna changamoto kidogo ambacho tumekosa kupata mbolea ya kuweza kuwezesha maharage yetu pamoja na alizeti.
Kabla ya hapo watu walikuwa ni woga, walikuwa wanashindwa kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola, kwa serikali, lakini kama mnavyowaona hivi, wamekuwa ni watu ambao wanajitambua, wamepata elimu. Lakini si hivyo tu, pia jamii imeweza kujifunza kitu kutokana na hawa wamama licha ya kwamba ni wajane, kwa sababu huu mradi ambao wameweza kuanzisha, nafikiri hata ukipita maeneo mengine ya wananchi wa kawaida kidogo kuna vitu wanajifunza kwamba kina mama wametumia mbinu gani mpaka wakaweza kufikia hivi. Lakini siri kubwa ni umoja, ushirikiano, na hasa ushirikiano na ufuatiliaji wa watu wa SOS. Kiukweli nimewapenda sana.
Lengo la miradi hii ifikie wakati wanavikundi wenyewe waweze kujiendesha hata kama mradi utakuwa umekwisha, kwa kuwa mradi huu wa uwezeshaji wanawake na kulinda haki za watoto ni wa miaka 4, ambapo hadi sasa umebaki mwaka mmoja tu kumaliza mradi huu, mradi ambao umefadhiliwa na Wizara ya Mambo ya Nje nchini Finland.
Katika elimu ile ya uhamasishaji kwa kweli tunaendelea vizuri. Maana unajua mtu unaweza ukawa unafanya kitu pasipo malengo. Lakini wao kwa kweli katika elimu yao ile ya uhamasishaji wametuweka kwenye malengo ambayo kwa kweli mtu unafanya kitu sasa kwa malengo ili kusema baadaye nifanye nini.
Kwa sababu mtu mwingine kuingia kwenye kikundi na kuweka hisa alikuwa anasema siwezi, lakini anapokuwa kwenye kikundi anapata hamasa ya kuwa mtafutaji na kupata pesa kila wiki kwa ajili ya kuweka kwenye kikundi kwa faida yake ya baadaye. Maanake watakapokuwa wanavunja ile pesa wanagawana.
Kusaidiwa, tuendelee kunufaika zaidi ili tuendelee kuinua kidogo, kuinuka tena zaidi.
Licha ya kujikita katika kilimo, pia suala la ufugaji halikuwa nyuma. SOS wamemwezesha mwanamke mmoja mmoja katika sekta ya ufugaji kwa dhamira ile ile, kumkomboa mwanamke katika janga la ukatili na udhalilishaji unaofanywa na baadhi ya watu kwa kudhani kuwa mwanamke hawezi lolote. Domisia Chonya ni mama mwenye watoto watano, anaelea peke yake na anaifanya shughuli hizi za ufugaji. Anasema SOS wamemsaidia kupitia mradi wa kuku kuendesha maisha yake kwa kiasi kikubwa na shughuli nyingine ndogo ndogo.
Kabla shirika halijaanza nilikuwa nafuga ufugaji wa kienyeji tu, lakini nilipofika shirika ndo likaniwezesha. Nikapata mkopo, nikanunua kuku 6, tetea 5 na jogoo mmoja. Kwa biashara yangu ambayo naiomba, naomba labda hata kama kutakuwa na uwezo wanikopeshe kiwango kikubwa tu ili niendelee na biashara ndogo ndogo mimi kama mama.
Huku mtoto wake ambaye yupo sasa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Dodoma anasema anayaona matunda ya shirika hilo kwa mama yake kutokana na kazi kubwa anayoifanya kuisaidia familia yao, huku ombi akilipeleka kwa SOS katika uwezeshwaji wa mama yake.
Kwa upande mwingine mimi naona SOS nao wametusaidia, japo tunaomba tena wazidi kutusaidia kwa sababu mzigo wanao mkubwa wa familia, labda angemsapoti hata mtoto mmoja tungeshukuru.
Ikumbukwe kuwa uuzaji wa pombe katika vijiji hivi ni jambo la kawaida, na hii inamsaidia pia Bi Domisia wakati mwingine kubadilisha bidhaa kwa bidhaa kwa baadhi ya wateja wanaotaka pombe katika kilabu chake, huku Eda Mdiga ambaye naye mfugaji akielezea mafanikio ya mradi huo.
Kwa mfano hivi zikizaliana, nikipata tatizo, kwa mfano kama watoto wanahitaji mahitaji shuleni, nachukua kuku nauza na nawatimizia mahitaji ya watoto.
Mradi huu wa kilimo na ufugaji kwa kiasi kikubwa umesaidia, kwani matarajio yao ni kuuza na kugaiana faida kwa lengo la kuendeleza miradi hiyo. SOS kupitia afisa miradi wilayani Mufindi Doto wanasema wataendeleza makundi haya yaliyotoa matokeo chanya katika uzalishaji wa mazao mbalimbali.
Mafanikio makubwa katika hizi shughuli za kilimo. Tunahisi tunaona kwamba tunaweza kushawishi hata mfadhili tukaongeza maeneo mengine ili hawa hapa wafike hatua ya kuhitimu katika mradi wakiwa wamefanikiwa, wengine waweze tukaende kuendelea kwenye kata zingine. Kwa kweli tunatamani zaidi kuendelea sana na kufanya kazi, kwa sababu kwanza halmashauri ya hizi halmashauri mbili zote zimeonyesha ushirikiano mkubwa katika kukubali na kupokea mradi, lakini viongozi wao wamekuwa thabiti katika kufuatilia kila hatua ambayo tunafanyaje tunafikia na hivi vikundi vya kina mama.
Katika kata hizi juhudi zimefanyika, na niseme wazi kuwa kina mama hawa 250 wameutendea haki mradi huu kutokana na kutoa matokeo chanya kwenye uzalishaji wao. Pamoja na mafanikio kwa baadhi ya wanufaika wa mradi huu, bado zipo changamoto kwa wanufaika, haswa akiwemo Bi Antonia Laurent ambaye mazingira anayoishi haswa sehemu ya malazi bado hayapo vizuri, huku mzigo wa malezi kwa watoto na nduguze ukimwelemea.
Tangu nilipoanza hiki kikundi cha shirika la SOS, nimefanikiwa kulima shamba la ekari moja. Ni changamoto kuto kupata tu mbolea, lakini najua nitaendelea nalo vizuri. Nimelima mahindi, zao la mahindi peke yake. Mimi malezi yangu naona yapo vizuri kwa sababu chakula kipo, shida tu nyumba pale patunapoishi.
Unasaidia kwa kupitia mafunzo ya dada kusema kilimo, alizeti, mafundisho mbalimbali kwa kutusaidia msaada ya kusema ufugaji.
Licha ya hayo, bado kazi ya utolewaji elimu inaendelea, haswa kupinga mimba za utotoni, ndoa za mapema, vipigo kwa kina mama ili liondoke kabisa wilayani Mufindi. Kwa sasa imeelezwa wazi kuwa kuna uafadhali wa matendo hayo kutokana na elimu inayotolewa kwa shirika la SOS, ingawa vipigo kwa kina mama bado vipo wilayani Mufindi. Katika siku ya wanawake duniani iliyoadhimishwa kwa kauli mbiu isemayo badili fikra kupitia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu, SOS wamefanikisha kwa kushirikiana na serikali ya wilaya kupitia halmashauri zake katika kupigania haki za wanawake na watoto. Wadau wa maendeleo kutoka serikalini wanaona kazi inayofanywa na shirika hili kwa kina mama hawa kupitia miradi mbalimbali ni hatua kubwa mno.
Mabadiliko katika wilaya hii ya Mufindi yameonekana haswa kutokana na mwamko mkubwa wa wanawake, ambapo mkuu wa wilaya ya Mufindi Jamhuri David William anasema wanawake sasa wameamka na kuanza kujikomboa wenyewe kupitia elimu wanaoitoa shirika la SOS.
Pamoja na hayo, tumeona akina mama wamekuwa wakijitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Tunajua kwenye uchaguzi wa mwaka 2014 wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi wa mwaka 2015 uchaguzi mkuu, tumeona akina mama wengi wamejitokeza kugombea nafasi za uongozi, na tumeona kuna vijiji, vitongoji ambavyo vinaongozwa na kina mama. Lakini vile vile kata hii tuliyopo hapa ni kata ya Malangali. Mheshimiwa diwani wa hapa ni diwani mwanamama ambaye aligombea pamoja na wanaume akashinda. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wa kike wanakuwa salama, lakini nimalizie kwa kuwapongeza sana akina mama wa Mufindi kwa siku ya leo. Tumeona wamehamasika sana na wameonyesha kitu gani hasa ambacho wanafanya, lakini kitu gani hasa ambacho wanadhamiria kufanya kwa ajili ya maendeleo yao kwa siku za usoni na siku za baadaye.
Katika kuliona hilo, mbunge wa viti maalum mkoani Iringa Rita Kabati anasema wanawake wanaweza pia, na ndio maana kazi inayofanywa na SOS kutembelea miradi ya wanawake katika vijiji mbalimbali ni suala kubwa mno, na ifike wakati sasa fursa kwa wanawake ziwepo, licha ya serikali kujitahidi kwa kiasi kikubwa kuwapa nafasi za uongozi, ila wanawake wasimame wenyewe kwa kutetea maslahi ya wanawake na watoto, kwa kuwa wao ndio wanaojua wazi wazi changamoto za wanawake na watoto na vipi wataweza kukabiliana nazo.
Unaona wanawake wengi sana tunagombea sasa hivi kwenye udiwani wa kata, kwenye vijiji, tunagombea kwenye ubunge, na hata rais wetu sasa hivi, makamu wa rais wetu unaona ni mwanamke. Hayo yote tunaona kwamba hizi NGO, kwa sababu tumeshapitia huko, sisi ni wabunge na sasa hivi tunajiandaa kwenda kugombea kwenye majimbo, kwa sababu hizi taasisi zimeweza kutujengea uwezo, hata hivyo vipigo, hata vitu vingi sana. Kuna swala la unyanyasaji kwa wanawake, vitendo vya unyanyasaji vya kikatili kwa wanawake vilikuwa vimekithiri sana, lakini unaona kuna NGO nyingi sana zimetusaidia. Kwa mfano unyanyasaji mwingi wa Iringa ni wale kina mama wajane, kwamba ukifiwa na mumeo sasa kuna ile mila kwamba lazima urithiwe na mwanaume wa kabila lile lile ili uweze kubakiwa na zile mali au ubakiwe kusaidiwa. Sasa unaona zile NGO zimeweza hizi nani za taasisi zisizokuwa za kiserikali zimetusaidia kutuelimisha, kwanza kutambua sheria, kujua haki zetu na kuweza kupambana. Na kuna nyingine ambazo zinasaidia msaada wa kisheria. Pamoja na kuwa tumepitisha msaada wa kisheria bungeni, lakini bado unaona haitoshelezi katika nchi. Lakini kuna taasisi ambazo zinasaidia msaada wa kisheria kupambania haki za wanawake na watoto. Kwa hiyo ni msaada mkubwa ambao kwa kweli hatuwezi kusahau.
SOS wanasema bado wataendelea kuunga mkono jitihada zinazofanywa na wanawake ili kuhakikisha anasimama na kuleta mabadiliko katika jamii.
Kwanza naweza kusema ni siku ambayo ni siku nzuri sana kwa wanawake wote. Kwanza inatuunganisha, inaonyesha kwamba kuna kitu kwa ajili ya wanawake, inaonyesha kwamba ni siku muhimu ya kukusanyika wanawake wote, lakini pia inaleta chachu ya kwa ajili ya maendeleo ya mwanamke na katika kuleta usawa katika jamii. Kwa hiyo kama sisi kama SOS tunaithamini hii siku, tunaitambua, ndio maana tumeungana na halmashauri ya wilaya ya Mufindi katika kusherehekea siku hii. Katika sehemu yetu SOS tunapambania sana usawa wa mwanamke, lakini ushiriki wa mwanamke katika shughuli za kijamii. Tuna miradi mbalimbali, tuna shughuli mbalimbali ambazo tunaziendesha katika kusaidia kuleta usawa katika jamii katika halmashauri ya wilaya Mufindi. Mojawapo ikiwa kuwezesha wanawake kiuchumi kwa maana ya kuwapatia elimu, lakini pia kuwapatia mtaji kwa ajili ya wao kujiendeleza.
Baadhi ya kina mama nao waliopo mkoani Iringa katika kijiji cha Malangali kwenye kusherehekea sikukuu ya wanawake duniani, SOS kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya Mufindi walifanya kazi hiyo kuwakutanisha kina mama hawa. Lengo ni lile lile, kuondokana na mitazamo hasi kwa wanawake hawawezi kujiendeleza.
Pili ndo katika kusapoti, kwa swala zima kusapoti kifedha, na imeonekana kabisa hawa wanawake wameweza kufanya vizuri kwa sababu SOS wamekuwa wakishirikisha halmashauri kwa kuwatumia wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo kwenye masuala, kwenye shughuli zile kwa mfano za kilimo, wameweza kuwashirikisha maafisa kilimo kiasi kwamba vikundi hivi vimeweza kufanya vizuri katika shughuli zao za kilimo. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana.
Hali ya maisha ndani ya nyumba tulikuwa hatujaelimishwa ili tufanye kazi kivipi kulea watoto ndani ya nyumba. Sasa tulipopata mafunzo ndio tumejua kulea watoto tufanye fanyeje ili tuweze kuwasomesha watoto.
Tujiinue wanawake, tuwe tayari, tujiinue wanawake, yani tuwe mstari wa mbele ili kugombea kitu chochote ambacho kwa sasa hivi fursa ziko wazi, tupate nafasi za kuwa mstari wa mbele wanawake.
Changamoto zinazowakumba wanawake wengi duniani, kwanza ni kutojiamini. Wanawake wengi hawajiamini, wanajua kwamba bila mwanamume mbele yeye hawezi kufanikiwa. Hasa hasa katika vijijini huku, wanawake wengi sana ni waoga, wanashindwa kushiriki katika fursa mbalimbali wakijua kwamba wakifika nyumbani ni kipigo. Wanawake wengi wakifika nyumbani wanajua kwamba yani anavyokuwa kiongozi basi amemtawala mwanamume. Wanashindwa kujua kwamba wanawake siku hizi wameamka. Wanawake wengi wa Tanzania wameamka, wao wa vijijini, wao wa mijini wameamka. Kwa hiyo wanawake inabidi tuamke.
Kila mdau kutoka taasisi mbalimbali ana wajibu wa kuchangia maendeleo ya wanawake, kwani mwanamke anaweza ikiwa atapewa nafasi. Kutokomeza ukatili wa wanawake na watoto ni jambo linalowezekana. Tanzania bila ukatili inawezekana, kila mtu atimize wajibu wake.